Akiongea kwenye sherehe maalum ya kumzawadi mtetezi wa haki za kibinadamu Sheikh Munir Mazrui katika kaunti ya Mombasa, Jaji mkuu amesema kunafaa kuwa na uwazi kama kuna sheria kwenye katiba inayopambana na uhalifu unaofanywa na watu wa kidini, na kama uhalifu itasalia kuwa uhalifu licha ya kufanywa na shirika la kidini, na kama muumini ana haki ya kutumia fedha au mali yake kulingana na matakwa yake. Mutunga ameghadhabishwa na injili ya utajiri unaoendelea na baadhi ya makanisa nchini, akiongeza kuwa waumini pia wana jukumu la kudhibiti injili ya kweli.
And if prosperity gospel, I'm sure you all know what prosperity gospel is. If that gospel has led to the emergence of spiritual companies limited or spiritual inks, shouldn't we tax them? Shouldn't we ask them to pay taxes? You know, these prosperity gospels that are coming up. So these are some of the things that we should think about. I think these questions actually are irrelevant to us Muslims.
Kadhalika, Mutunga amewashauri maafisa wakuu wa serikalini kujiangalia kwa makini na kuhakikisha uwezo unaoambatana na mamlaka ya kuwa afisa wa ngazi ya juu serikalini haiwaingii akilini na kuwafanya kuwa na majivuno kando na kujisahau. Kwa upande wake, Kasisi Timothy Njoya amesema ni jukumu la kila Mkenya kukabiliana na ufisadi. Kadhalika, Njoya amesema watetezi wa haki za kibinadamu wameleta afueni nchini katika harakati zao.
Sote tuna deni kwa Mungu, na deni hiyo tunaye ni deni kubwa, kwa sababu hakuna mtu hana deni kwa Mungu. Kwa sababu ya upendo wa Mungu lazima tupendane. Mungu ametupenda, hiyo ni deni kubwa, na hakuna creditor. Creditor ni yule anahitaji upendo.
Njoya amesema Wakenya wanafaa wapendane na waishi kwa umoja na amani kama ndugu. Munir ni mtetezi mkongwe zaidi nchini ambaye ametetea haki za kibinadamu kwa zaidi ya miaka 40. Sherehe hiyo iliyohudhuriwa na gavana wa Makueni Kivutha Kibwana, Kasisi Timothy Njoya, miongoni mwa watetezi wengine wa haki za kibinadamu nchini. Winnie Atieno, QTV.